Mimi naambia hivi, hii style tukienda nayo inajiona kabisa kuna vitu kwenye mwili wangu vinaondoka. Sasa sikilizeni, mimi nilikuwa naenda kununua vitu siendi. Narudi nyumbani, maana nikizurura kuna nikaekwa.
We mume wetu.
Mume wetu nini leo baki jina tu sasa hivi hamna kitu huku kuna mke. Anko vipi bwana, mimi narudi kule.
Sasa tunaenda kuchukua vitu huku au?
Siendi, nikienda nakuta majanga kama hapo sasa kuta majanga tayari.
Sasa majanga gani? Wewe unaogopa nini? Kwani unaogopa? Wewe sasa 62 wewe.
Au sio? Yule mshanza alikuwa anashika shika pale, na mimi kama hakika una furaha, sio? Eh? Sauti ndio nikikaza vipi sauti yangu haitoki ya kiume, inatoka sauti ya kike. Mtu mtamwaminisha vipi kama ni mwanaume? Akisema nimuoneshe huku na kibibi na wana singu.
Njoo basi uchukue hata viatu hivi hapa, unaachaje kula? Oh, kula viatu, kula viatu. Oh, hapa mteja anatafuta usiku kucha. Umeona fezea zile? Tuingie hivi.
Habari zenu jamani.
Oa, zipi zako hapo? Mbona macho kodo pande za watu? Umepoteza nini?
Jamani, mimi nilikuwa natafuta chumba jamani. Nimeelekezwa mtaa huu kuna madalali, mmoja mweupe, mmoja mrefu.
Chumba au sio?
Yeah.
Wewe unataka kupanga miezi mingapi?
Miezi 6.
Miezi 6.
Ndio.
Mwezi mmoja shilingi ngapi una?
Kwa kweli nimejipanga na laki kwa sababu nataka chumba na choo ndani. Master.
Laki au sio?
Ndio.
Sasa sikia, acha mapepe. Sisi tunamaliza hapa hapa. Sisi tuna nyumba nzima 500,000 tunahamia. Kiani kiaunda.
Wabongera mjumbo mwanangu. Nyumba unaishi vizuri tu mwanangu.
Sawa, nyumba ya nani? Kati ya wewe na.
Wewe shida yako nini? Wewe si umetaka chumba, sisi tunakupa nyumba, mbona unakunya kunya? Ongoza mbele na wale wako tuchole mshamba.
Nakuja. Nakuja.
Dada mambo.
Pata la kuleta.
Oh, ndo mteja sio?
Eh, huyu anamaliza maliza. Wewe toa hiyo 500, sisi tukuachie jumba tuchekeche.
Lete hela basi, mbona angalia angalia eh?
Oh, dada vipi?
Eh, simwite 32 dada. Unajielewa eh? Takunyeshia mapanga sasa hivi akili ishachemka.
Sikia, toa hiyo mitipula sisi tuondoke. Toa hiyo 500 yetu. Si jumba si ushaliona ile hapa hivi.
500 sio kama tulivyoongea 500.
Toa hiyo 500.
500,000, sio 500 katoa jela hapo chizi. Yule pale ndo aligeuza mwanamke yule. Namchukia, si bwabu mwangalie bila sereka alivyovieka kwanza. Wewe jini bwabu nini? Mwewe mkubwa.
Au sio mboe? Ukaona fezea mbichi bona mgeuza kama hivi unafurahi au sio? Sasa leo tunakuumiza eh.
Nilimpa mwenzenu adhabu iwe kama onyo na funzo ili mtoke humu ndani. Lakini sasa naona nyie mnajifanya mmepinda. Nataka niwaoneshe kuwa mimi nimejisokota sasa. Mmeshindwa kukaza, mmejisahau kabisa kuwa nyinyi ni wanaume. Mnataka kuuza na nyumba. Sasa mimi nawageuza wote jinsia muwe kama mwenzenu.
Eh?
Mbona tutishe mboe? Oa, si pigaweza tufagilia, tuogope hata kidogo. Si tunakukafini we mshamba we. Nachukulia baridi oa, mvutie huyo.
Eh? Huyu kaka. Jamani! Sauti yangu mbona haitoki? Si nilikwambia mimi kubadilisha jinsia na sauti haitoki. Hapo chini una kibibi. Kaya kiulizo ndugu yangu tena na kibibi. Kaka ana tabia mbaya yule. Muone hivyo hivyo. Ah, ndio nini kutufanyia hivi?
Na mtarudi kwenye jinsia zenu za kawaida pale mtapoamua kutoka humu ndani.
Ah, tondokeni ndugu zangu tusije tukaliwa bure. Umenishtua. Nilikuwa nimeogopa sana. Sijajua kama ni wewe. Kiukweli napitia mateso. I don't know how to explain it to you, but it's so hard to me.
My life is so hard nowadays, and you are the only one you can help me. So please, just give me some help. I beg you.
Najisikia vibaya sana kukuona ukiwa katika hali hiyo, lakini lengo langu la mimi kuja hapa ni kukuambia tu uondoke katika hii nyumba ili urudi katika jinsia yako.
Kiukweli, nahitaji sana msaada wako. Yaani, ona hivi nilivyokuwa. Kuna muda mpaka najichukia mwenyewe. Muda mwingine nikiwa napita mtaani, vijana wananiita yaani na sijui nikuelezeje, wanasema kama ya kiume. Na najielezea vipi sauti imekuwa hivi, viungo vyote vimelainika hivi vya mikono na miguu. Sasa nilikuwa naomba tu msaada wako, sina namna. Kwa sababu kuna muda mwingine mpaka naanza kutaka kukubali matokeo, unajua? Yaani nakuwa na sagwa za swagwa, ni sagwa, ni swaga.
Swaga,
Ni swaga hizo hizo, nakuwa na swaga za kike. Kiukweli naomba msaada wako, nirudishe jinsia yangu.
mimi siwezi kukusaidia vyovyote vile kwa sababu ndugu zangu wamechukua nguvu zangu zote, na hivyo hivyo pia wametoa mimba yako.
Makweli ng'ombe maskini hazai. Nilikuwa nasikia tu msemo, leo nimesikitisha. Sasa mimba yangu imehusu nini? Na sasa hivi nilipokuwa na yaani sijui nisemeje. Hata nikitaka kukasirika siwezi. Unaona ninavyoongea hivi? Out of the mood, out of the mood. Oh my God. Yaani kama hivi ninavyoongea na kwa sitaki vitu vingine kusema, yaani kama kusema oh my God. Yaani najikuta nasema alafu 32 kusema mambo kama haya hainogi.
Yaani wale wana roho mbaya sana, wana roho mbaya, nawachukia.
There is no option. I'll go here because I just want to live my damn life. This life is so tough to me. I'm scared. Off you go.
Usisahau, naomba uondoke ili urudi katika hali yako. Hey.
Hey, nimeisha jamani, nimeisha mimi. Yaani maisha yana mambo mengi. Usimdharau mtu maisha duniani. Dunia ina mambo mengi. Dunia ina mambo mengi. Usimdharau mtu. Ujue mtu ana vingi. Yaani sasa hivi sio tena inakuwaje? Najikuta tunaimba taarabu, mikono yote inalegea. Majini hawa. Na damu yangu, maanake ni sauti yenyewe alivyoifanya siku hizi. Mungu apendi. Yaani majini, majini, ahuo. Mimi nilikuwa muhuni, yaani mengine sio tunafanyaje. Leo haitaki. Mwili unataka. Utafanyaje? Majini, majini.
Unajua mwanangu huyo hapo usa mtaa mmoja huyo anafeli. Unaona kama kabisa sasa hivi kashaanza kuwa anti kabisa. Huyo alikuwa anapigwa hizi kitambo.
Ah wewe. Huyo tangu mtoto mwanangu alikuwa mbishi huyo. Sema ndio hivyo tu majini.
Oh, elewi. Tujue sometime moja najizuia lakini natamani kama nimtokee. Si unajua bwana tu bless wenyewe masela. Si mwanetu.
Acha mambo yako. Kwa mwana tunataka tumlinde usahau.
Ubabake, ubabake. Oya mnazingua.
Ah, familia.
Mnazingua ni masikia mnazingua kudaliki zenu. Wao walikuwa wanasema nini? Mimi nakwambia bwana, walikuwa wanasema nini?
Sisi tunaangaa namna gani tunaweza tukakusaidia, si unajua?
Ah, au sio yani? Kwa kama hivyo yani umesikia vile mimi nimependa hivi au sio? Mimi mwamba mwanangu. Afu nitakusomea namba, huu ni ile kufundisha mimi. Mimi ndo 32. Wanangu wa 32 wanaelewa hizo yani. Si unaelewa? Wewe, usinichukulie baridi baridi, usinichukulie kijimalokole, mimi si wankotio unajua.
Baridi zima ngoma, si unajua kiauna.
Yaani ngoma itazimwa hiyo sio kitoto yani. Tunajua 32 hatucheki yani.
Wewe mume wangu ameshaisha. Nini mbaya sasa?
Ah, yani sio kama hivyo yani. Unajua mume wangu anachukulia kama mke wangu. Unajua nzi yani nabadilisha jina yani. Kwenye mume wangu unaita mke wangu. Oya.
Baridi tushakosea wenyewe, tushakosea kiauna.
Oya. Kisu dakika 0 tu yani ile inachomeka kama chomoa yani.
Ah.
Unajua zile.
Tulia sasa.
Sifagilii nyau, mwenyewe nalia kama nyau.
Baridi basi, baridi, baridi, tumekosea nuna hapo nyopo kwenye matatizo. Sisi tunaangalia namna gani tuweze kufanya.
Ah, yaani mimi nipo kwenye matatizo hapo unanitamani. Wewe si nimekusikia hapo unasema unanitamani mimi yani? Unachukulia kama mtoto wa kike yani au sio yani?
Oh, usimfikirie hivyo, mdomo tu uliteleza.
Ndio uliteleza nini unaletea ushwashwa wewe?
Shetani tu tumpige teke, unajua.
Wewe chizi nisikilize sasa. Hapa ile jina imenitokea jana. Ameniambia yeye ana nguvu sasa hivi. Kunirudishia vitu vyangu najua vile kanganganga sikanganga yeye hawezi. Afu ile shati alonipa kaka yake mimi natakiwa nifanye ninavyofanya nyinyi wanangu wote tuondoke hapa jumba tuliache lenyewe mimi narudi kwenye jinsia yangu narudi fresh. Wacha ufala. Ah nini yani?
Sikiliza kwanza, sikiliza kwanza. Kote nimekusikiliza lakini hapo fezea. Ujue jeshi, ujue 32. Kasha kugeuza kama hivyo kakupa jinsia ya kike afu tunaondoka ushafezeeka una chochote. Uone fezea huko mtaani huko. Si lazima tuondoke, tuna mavumba. Hapa yenyewe mimi na mwanangu tulikuwa tunatoka tukatafute mtu tumuuzie ile jumba gharama yoyote, sio 500,000 4, ili mradi tupate chochote kitu. Wewe unataka kuondoka hivi hivi? Acha mapepe, kasha kugeuza fezea lakini lazima si wenyewe tusake doo.
Sikiza nikwambie, fezea ni fezea, hapa alipo yenyewe ni fezea wanangu 32 Tandale, Mbagala, Mwananyamala, wakiniona wanachukuliaje unafikiri? Manzese wakiniona mimi wanachukuliaje yani? Eh? Chanika wakiniona mimi wanachukuliaje wanangu 32? Eh? Hivi yenyewe nilivyo wakiniona wanachukuliaje? Sio unaona tayari nishakuwa jao. Sasa bora niondoke tu nikose kitu wanangu wanione sikanganga lakini sina kitu kuliko kubaki hivi.
Sasa unaondokaje una kitu? Unaondokaje una kitu? Ushafezeeka wenyewe unajua tushaharibu sehemu kibao. Unaondokaje una mavumba wewe vipi huyu? Acha hizo. Si ngoja tukasangalai tupate chochote kitu, tuuze nyumba hata 400,000 500,000. Wewe ulikuwa unaenda wapi sasa hivi?
Mimi sasa hivi nilikuwa nataka nimalizie kufagia pale niende sokoni pale nikachukua chukua vitu pale gengeni sijui ndo soko mimi sielewi yani muuni nishachizika. Sema unajua wanangu ningesema neno muuni na ilivyo inakuwa kama vile alinogi mwenyewe kana jishtukia yani. Kwanza hata mikono yangu haina nguvu, yaani najikuta nalegea tu. Kuna muda najisikia tu nifanye hivi yani.
Ah, fezea sasa hizo nini sasa?
Eh, yaani ndo kuna muda tunatokea yenyewe sababu mimi napenda natokea.
Ni control bwana wewe 32 mbona kama hivyo natufezeesha?
Ah, inatokea yani kuna muda tunachukua yani.
Ah, nini sasa? Nini sasa?
Eh, yaani yenyewe tu.
Oa vipi sasa mbona kama hivyo? Sasa sikia, wewe ulikuwa unaenda gengeni sijui dukani huko.
Ndio.
Mimi nimesahau zana hapa, siwezi kutafuta mteja kama sina mkameme. Ngoja nikauvute, wewe endelea kusangalai zana, chukua chochote huko sijui zagazaga gani. Oa mimi ngoja nikachukue vitu.
Kizazi, mimi ngoja basi niwaache hapa. Niende zangu nikapike huko nikachukue vitu nije kupika.
Baridi sema hapo ah, nini sasa?
Yaani najikuta, yani kuna muda najikuta. 32 sikatai, lakini kuna muda najikuta.
Poa sister. Sister vipi? Poa kama kaa. Nisikilize kwanza basi, mbona kama hivyo mtoto mzuri kwa makasiriko nini nawe?
Hebu niache.
Nisikilize basi, mnitilie minamba, mimi sitaki kuchelewesha nini. Nitilie minamba tu tuzungumze. Samahani maana nimekushikaziwa hapo ni bila ridhaa yako.
Wazingua. Mimi 32 najua niache.
Nisikilize basi kwanza. Kwa mimi nimekaa kwenye mtaa sijawahi kuona mtoto mkali kama wewe. Mtoto na lips denda hivyo nawe mwacha hizo basi. Nitilie minamba tu tuzungumze tujue tunafanyaje.
Oh, mjomba, kwani unanichukuliaje kwanza tuongee hapo? Mimi unachukuliaje?
Sio nimekudharau, mimi nimekuelewa.
Ah, yaani unamtongoza mwanaume mwenzio kabisa, unakaa unamtongoza mwanaume mwenzio afu na hapa baada ya 32 yani hapa unaitongoza.
Serious, mimi nimefall in love.
Wewe mimi unanichukua.
Acha hizo basi.
Ah, wewe mimi unanichukuliaje?
Yaani mtoto mzuri afu unakuwa na matani kama mwacha masiala bwana. Wewe nitilie minamba tujue tunafanyaje. Mimi nitakucheki.
Ah, au sio mwanangu?
Mimi nitakuzingatia, ni masuala ya kuhudumia, mimi sio vitu vangu. Yani mimi nakuzingatia fresh yani.
Au sio?
Acha hizo bwana.
Yaani mwanaume mwenzio afu muuni afu namba chizi ile ile yani.
Sasa sikia, njoo tuzungumze, njoo tukae.
Wewe niachie mwanangu. Wewe unanichukuliaje mimi?
Sasa dakika mbili tu tunazungumza, juu tunafanyaje mchumba, mbona kama hivyo? Hem, tulia basi kwanza, acha hizo bwana.
Oh, mwanangu natafuta shida mwanangu. Oh, natafuta shida najua.
Mimi nimekupenda mchumba, nisikize, nimekaa kwenye umtaa, sijawahi kuona piskali kama wewe. Acha hizo bwana. Mimi nitakuwa nakuzingatia, acha na matozi matozi huko mtaani au hudumii, mimi nitakuwa nakuzingatia serious. Mama yangu mzazi, mimi nimekupenda kinoma.
Au sio?
Mimi nakuelewa.
Oa wewe vipi hapo?
Tuzungumze tu hapa basi.
Ah.
Wewe nakuaje?
No money.
Oh, bora mwanangu, mnaliona lifala hili.
Poa, mimi nimemkuta mtoto.
Nuna kwanza vipi hapa?
Kwani demu wako?
Oa wewe nuna wewe.
Demu wako?
Eh, acha sema demu wake, wewe. Wewe, asli.
Wewe mbona unatazarau wewe?
Mimi nilikuwa sijui kama demu wako, mwanangu ni mwana piskali nini?
Wewe 32 unamchukuliaje na mwita demu huyu? Ukimwangalia demu huyu?
Sababu si mtoto mzuri kabisa wewe
Oh, anadharau
Ah.
mwanangu bwana.
32, anadharau 32. Eh.
Njoo hapa kwanza mboi.
Sikia mwana, kama demu wako.
Kwa hiyo mboi unamchukulia demu au sio?
Kama demu wako nisamee mwana.
Yaani 32 unaletea dharau katika mtaa, nani asiyemjua huyu?
Wasipisi kama mkubwa mbona kama hivyo?
Oa, huyu kaita fezea.
Oya, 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 nakuja.
Huyu kaita kulia, kulia kaita fezea.
Oya, eh.
Oa, njoo kula, kula mshamba.
Kale wako. Kale wako.
Una kaka. Mshamba wewe.
Oya, wanangu mnaona hizi mambo hizi?
Hizi mambo jao mwanangu, mimi nikiendelea hivi nitawekwa. Mimi najiona kabisa naenda kuwekwa kwa hizi staili. Ndio maana mimi nataka nihame. Tuameni turudishe jinsia yangu ya kiume hivi mimi nitawekwa hivi.
Tulia sasa, acha mapepe.
Naambia mwanangu, mimi nitakuja kuwekwa.
Acha. Sikiza basi 32, sikiza basi, njoo basi. Sikia sasa, muona hapa mguu? Sisi tunataka kutafuta wateja hata kitano tunauza, wewe ukaekwe jeshi. Huu muonekano wa nje tu.
Haya, naambia ningekutana na wauni hapa, hapa amenishikilia kwenda mimi sijawekwa, sikuna vitu ningeshapoteza kwenye mwili wangu.
Acha mapepe, njoo basi. Muni gani mtaua atakuzingua 32?
Mbona uko mzingua?
Huyu mwenyewe mawenge tusema hapo wenyewe akijaribika kitu hatuwezi kuondoka bila kupata madola, lazima tutafute mteja tuuze ndo tujichekeche.